Wa halmashauri ya wilaya ya Ileje mkoani Mbeya wamesusia kikao cha kuvunjwa kwa baraza la madiwani wakidai malipo ya posho ya miezi 4 kwa mkupuo kuanzia Julai hadi Oktoba mwaka huu, hali iliyomlazimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Musa Otieno kuvunja baraza hilo akiwa na watendaji wa halmashauri pekee. Kutoka Ileje mkoani Mbeya, Rose Chapewa anaarifu.
Hali ndivyo ilivyo, ni madiwani 22 kupitia tiketi ya CCM na mmoja wa Chadema wanaoongoza halmashauri ya wilaya Ileje mkoani Mbeya, viti vyao vikiwa wazi baada ya kususia kikao hicho, wakidai walipo kwa mkupuo posho ya miezi 4 kuanzia mwezi huu hadi Oktoba, ombi ambalo limekataliwa na mkurugenzi akidai hawezi kutoa malipo hayo kwa mkupuo na badala yake atatoa kila mwezi kulingana na taratibu, huku akidai kuwa kitendo hicho ni fedheha kwa chama na serikali.
Anapaswa walipwe kila mwezi. Leo ni mwezi wa 7, walipe posho mpaka mwezi wa 10. Sasa baada ya mimi kuambia kwamba halmashauri haina uwezo na hizo fedha haziwezi kupatikana, wamesusa kikao wakaamua kuondoka. Kitendo walichokionyesha, kwanza wamekifedhesha chama, kwa sababu madiwani wengi ni wa Chama cha Mapinduzi.
Hamna sheria yote iliyoelezea kwamba watalipwa posho ya mkupuo.
Channel 10 ikawatafuta madiwani hawa na kuwakuta ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya, wakadai wao hawakususia kikao na kwamba walikwenda kwa baba yao ambaye ni CCM kupeleka kilio chao.
Wajumbe walitaka kujua miezi 4 watalipweje. Hoja hiyo ndio iliyoleta mkanganyiko. Mkurugenzi mtendaji alisema kwamba yeye hana fedha hizo kwa wakati huo wa kuweza kuzilipa. Sasa wajumbe walihoji, je, tutazipateje? Kwa sababu sisi tukishaondoka haitakuwa rahisi kwenda kurudi tena halmashauri.
Nikiripoti kutoka wilaya Ileje mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.